Nĩndakũgeithia rĩngĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mũthikĩrĩria wakwa. Nĩ twacemania rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ maitũ ma kĩhiko. Nasema jioni ya leo na nitaendelea na kuchanganya lugha kwa sababu ya wale ambao wanataka kusikia hii jambo kwa sababu ni nzuri ya jamii na wakati mwingine hawasikii Kikuyu sana. So nitaendelea na kuchanganya na ninajua tutasaidika sisi sote. So leo nataka tuongee juu ya vile kile twaweza tukaangalia tukienda kuchagua nani? Best maids, wasimamizi wakuu, wale best maid, arũgamĩrĩri arĩa makoragwo marĩ thutha wa mũhiki akĩhika, marũgamĩte kando mũthuri na mũtumia wake. Hao ndio tunawaita best maids, na ndio nataka tuangalie qualities zile tunatakiwa tuwe tukiangalia wakati ule tunawachagua. Na kwa hivyo kwanza, kama kawaida, hebu tuombe. Baba, tunakushukuru, twasema ni asanti, jioni njema kwa vile umetuleta pamoja na msikilizaji wangu wale umenipea jioni ya leo, tuendelee na kuongea mambo ya jamii. Ni asante Mungu wetu kwa sababu ya wiki hii ingine tena, twasema ni asanti, ni asanti Mwokozi kuwa pamoja nasi tukianza na hata tukimalizia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mkombozi wetu, amen. Amen. Majina ni Evangelist Lilian Wachira na jioni njema, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tukiingia kwa topic yetu jioni ya leo, kwanza ningekuomba nisije nikasahau uweze kusubscribe. Subscribe ili tuweze kupelekana vizuri, na ninajua wale ambao tayari wamesubscribe wanaendelea na kuona video zangu nikizitoa tu zinawakuta. Kwa hivyo ningekuomba usubscribe ili tuweze kupelekana vizuri na Mungu atakubariki. Nikiingia kwa qualities ya kwanza niseme ya kwamba ukitafuta best mate ni vizuri mtafute best mate wale ambao watakuwa available. Mkianza hii mambo yenu ya kupanga ya harusi, either ni pre-wedding, either ni nini, mtafute a couple ambayo watakuwa available. Wale watakuwa available kabla na before and after harusi yenu. So muwatafute wale ambao watasaidiana, na sio hata wanaonekana leo, siku hiyo ingine wanasema hawatapatikana. So mtafute a couple ambao watakuwa available before and after marriage, after ceremony, after wedding. Kwa hivyo hiyo ni moja ile ambayo ningemuomba sana, ukienda kutafuta that best mate, utafute a couple ambayo watakuwa ni available. Ile ingine, tafuta a couple ambao ni God fearing. Tunajua ya kwamba siku hizi watu wamejiingiza kwa mambo mengi sana, especially hii ya mambo ya kanisa. Unaona hata kwingine unashindwa ama ni kanisa ama ni nini. So waweza ukatafuta couple ambao wako na beliefs mingi, na hizo zote wataleta kwenu. Mtaanza familia yenu mkiwa na mizigo ingine ambayo sio mzuri, na kwa hivyo yale mtaanza kuiona kwa familia yenu hamtapendezwa nayo, kwa sababu ni mambo ambayo mtakuwa mmeletewa mambo mazito ambayo sio mazuri na hao couple ambao mmechagua. So ni vizuri mkiwachagua, mchague a God fearing couple, wale ambao hata mkimalizana na harusi watakuwa wakimshikilia hata na maombi na mawaidha na ile yote mtahitaji, kwa sababu ni watu ambao wamemwogopa Mungu. Jambo ingine ni ya kwamba ni watu ambao wanampenda, ni watu ambao ninyi mnawajua vizuri sana, na pia wanampenda ninyi wawili. Sio watu wanakuja ni kama kufinyiliwa wanafinyiliwa. Ni watu wanasikia ya kwamba ni kweli hii ni kazi yetu kuwasimamia. Ni watu ambao wako na hiyo upendo wenu kujaribu kufanya yeyote kusije kukawa na mahali hata hiyo harusi itakuwa na mahali watu wataona haiendi mzuri. So na watu ambao hao mnawajua vizuri, hiyo couple mtachagua, either wewe msichana, either mzee, wewe unafanya harusi, wawe ni watu ambao unawajua vizuri, wawe ni muwe ni couple mnawajua, si ati watu mliletewa. Unajua kuna watu wengine wanaletewa.
Mnaambiwa, ai, ile couple ni nzuri sana, vile tunawajua, tuliwajua kitambo, ni wazuri. Hapana, muwe na couple ambao ni ninyi wawili mnawajua. Either we msichana unawajua, either kijana anawajua, ama ninyi wawili mnawajua. Lakini msiletewe, kwa sababu ni watu ambao mtaendelea na kusaidiana na wao hata mkimalizana na nini na hata na harusi. So wawe ni watu na wawe ni watu hata ninyi wanamjua, ni watu ambao wanampenda, hawataki mambo yenu hata gani iweze kuharibika. Still wawe couple ambao wanarespektiwa na watu, wanaheshimiwa na watu, watu respectable. Hata ukienda uambie marafiki wengi hawa wengine wenu ati wale wanatusimamia kama best maid ni fulani, watakwambia congratulations, congrats. Hao tunawajua ni watu ambao wanamuogopa Mungu, ni watu ambao wako na tabia nzuri, ni watu ambao kwa jamii wao vile wanajulikana na tabia zao, ile mazao wanazaa kwao na vile wanajulikana, sio watu wako na mambo hata ukiwataja na huko unaona watu wakisheka, woi, ni hao mmechagua, kwa sababu wanajua sasa hao hakuna hata usaidizi mkubwa wanaleta kwenu. Kile watafanya hata hiyo ndoa yenu ianze nayo kuwa na msukasuko kwa sababu ya ile tabia wataanza kuigiza kwenu. So mtafuta watu ambao ni respectable, watu ambao couple ambao disciplined. Disciplined. Na mkifanya hivyo hata ndoa yenu nayo itaanza na hiyo discipline, na wataendelea kumshikilia na mtaenda vizuri, na hata ninyi mtafurahia hata kesho yenu. Pia tuseme ya kwamba ni watu, ni couple ambao ni go-getters, ni wale hawa, ni arĩa matoĩ kũhotwo nĩ taki. Go-getters, hata kukiwa nini, hata wakisikia ati pesa pengine inapungua ya kupanga harusi, hawatasema tusimamishe, hapana. Ni wale ambao they don't surrender. They don't surrender. Watamshikilia kabisa. Watamshikilia kabisa. So mkitafuta, msitafute watu ambao ni kama wako na woga. Tafuteni a couple ambao mnajua ya kwamba hawa tukianza tutamalizia mpaka mwisho. So mkifanya hivyo mtasaidika kwa sababu watamshikilia na pia mtafuta watu ambao ni supportive. Hata ikiwa ni wakati wa harusi, ni wa harusi, pengine upungukiwe kidogo, utaona hata wana msupport na mawaidha yao na vitu vyao, eh? Na kile chochote mnahitaji, watakuwa ni watu supportive. So mkitafuta best mate, pia mtafuta watu ambao hamtakuwa ati mkiwauliza hapa tutafanya nini na tumekosa hii, wanasema hata sisi hatujui tufanye nini. Hapana, mtafute a couple ambao na watakuwa supportive. Na mkifanya hivyo, hiyo harusi yenu mtaanza hiyo mipango na mtamalizia na ushindi, kwa sababu mko na watu ambao wanamsaidia vizuri. Tukiendelea tu, najua msikilizaji wangu tayari umesubscribe, na ikiwa ulikuwa umesahau, tuendelee na kusubscribe. Subscribe hapo na tuendelee mbele. Ile ingine niseme ya kwamba tuseme kama hii kijana anafanya harusi na huyu msichana, msichana anahitaji nini? Gown. Very smart. Kijana anahitaji nini? Suit. Hii couple watakuwa very ready kwenda kumsaidia kutafuta nini? Hiyo maguo. Wako ready, ndio watakuwa wakimsaidia kule mtatoa gown, kule mtatoa hiyo suit, kule itatengenezewa, ili wa make sure ile siku itakuwa yani wow, siku nzuri, siku watu watapendezwa nayo kwa sababu ya vile mtakuwa nini? Mtakuwa smart. So mtafute a couple ambao watakuwa wakishughulika juu ya hii suti itatoka wapi, itashonewa wapi, itawekwa aje ili iwe smart. So mkitafuta a couple, mtafuta wale ambao watakuwa na hiyo pendo wa kufanya yani andũ marenda, watu wako na hiyo pendo ya kusaidia na njia hiyo. Jambo hiyo ingine tuseme ni kitu kama pete, rings. Watakuwa ready kwenda kumsaidia kutafuta ili hata hiyo pete iwe kitu kizuri, kitu smart. Mkienda kutafuta ndio watamuongoza kule mtaenda mtafute, na pia ndio tu watamsaidia na kujua, ndio tu pia watamsaidia kujua mahali ya kwenda wapi, your honeymoon. Mkitoka kwa harusi kule mtaenda honeymoon, ndio tu watakuwa wakimsaidia ili wajue mnaenda mahali mzuri. So hiyo ni kazi yao ya hawa best maid. Si ati mkimalizana na harusi wanaenda nyumbani na wale wengine, hapana. Wanamuongoza mpaka wajue, kwa sababu walikuwa wametafuta mbele kule mtaenda, so watampeleka na mfike mpaka huko, na watakuwa pengine wakimcall na simu kusikia vile mko. Ni watu watakuwa, yani watakuwa na wako na hiyo upendo, wako na hiyo mzigo Mpaka mmalizane na harusi. Na hata mkimaliza, ndio nilikuwa nimesema hapo mbeleni, hata mkimaliza harusi, pengine mtaenda na baadaye muwe na watoto, hata watataka kujua vile hawa watoto mnawalea, ama wanaenda kanisa, ama wamebatizwa. Ikiwa hawaendi shule, wanakuja huko kujua ni kwa nini watoto hawaendi shule. So mtafute a couple ambao watakuwa wamemshikilia vizuri. Ni wazazi wengine, in fact wanakuwa ni wazazi wengine wa kiroho, spiritual parents, wale ambao ni kama wazazi hawa wengine sasa, lakini sasa hawa ni spiritual, yani wakutaka kujua kabisa vile mnaendelea, na wanamcaution, wanaongea nanyi. Na ingine ni kwamba, nikiendelea na kumaliza niseme, na ingine ni kwamba wakati ule mna prepare, mnajipanga wakati wa harusi, mtu ikiwa ni msichana anakuwa na maswali mengi sana, ikiwa ni kijana naye ako na maswali mengi. Sasa tunaenda kufanya harusi, tutaenda aje? Baada ya harusi kutakuwaje? Mtafute a couple ambao hawatakuwa shy shy. Mtafute a couple ambao watakuwa free nanyi, yani watu mmeigiana, ambao mtaweza kuuliza maswali yote, kwa sababu hakuna watu wengine watamsaidia na hiyo, ni hao wanatakiwa kumjibu maswali yote. So ukitaka kujua hii hivi kutaenda aje, tukimalizana na harusi, baada ya harusi, hata ikifika ni wakati wa watoto, ikiwa ni swali inahusu watoto, ni vizuri sana kama mwaweza kuwa mkiuliza hao wazazi, ni wazazi wenu. Na kwa hivyo ninataka tumalizie hapo, nataka tumalizie hapo ili najua ya kwamba sasa tukifikisha hapo, najua mtaendelea kufuata hiyo mambo tumehesabu kama vile tumehesabu, na kuna mengine mengi, lakini nimejaribu tu kidogo. Na kama waweza ukafuata hayo, utaenda vizuri na familia yenu itasimama vizuri, na hiyo ndio ombi langu, ati hii familia tunajenga zitakuwa mzuri, hata hatutakuwa tukisikia vita kwa hizo families, kwa sababu vile tunaendelea, Mungu anaendelea na Roho wa Bwana anaendelea na kutujenga. Ametujenga vizuri sana, anaendelea na kutujenga. Tulianza pale tu kwa foundation, na nataka tuendelee tukiongozwa na Mungu kupanda mpaka tufike kwa nyumba, tuwe na watoto kwa hii masomo, na tujue vile tutaendelea na kulea watoto, tujue vile tutakuwa na maswali tutakuwa tukiulizana. So Mungu ambariki sana, na nikimalizia, najua umeendelea na kusubscribe, tuendelee vizuri, na najua Mungu akituwezesha tutaonana wiki ingine tukiendelea kuendelea na kujua mambo mengi mengi sana kuhusu jamii, na Mungu ambariki sana. Kwa hivyo leo tumeongea hiyo ya best maid, ya best maid ni vizuri sana. Ukikosea best maid, unaona best maid wengine wanakuwa na tabia nzuri sana, hata wanakushikilia, hata unajua, unaona ya kwamba uko na wazazi. Hata ukiwa na swali, hata ukiwa na nini, unafurahiaga kwa kujua niko na wazazi ambao wamenishikilia, wako na uungu, wako, yani andu mena ungai akukushikilia, wakukushikilia vizuri. Lakini waweza ukashikana na wengine ambao hawaogopi Mungu, na ndio wakati mwingine wanafanyaga nini? Wanaharibu ndoa za watu, wanaharibu. Unaona ya kwamba sasa baada ya kumalizana na harusi na kuendelea, unaona huyo sasa best maid mzee anakuja, huyu kijana alisimamia harusi na kumuita na kuanza kumwambia, "Sasa hebu nikuonyeshe mambo ya wazee." Mzee hakaagi tu kwa nyumba yake, anatakiwa kwenda na huko nje, kwa sababu pengine ndivyo naye yako, anaonyeshwa na huko nje, anaenda anakunywa nini? Pombe. Anaonyeshwa mambo ya nini? Ya immorality. Anaonyeshwa mambo ya nini? Ya mabangi na vitu mingine baya. So unaona sasa hiyo familia sasa imeanza kujengwa juu ya foundation mbaya sana. Sasa hiyo haita kwa muda utasikia tu wanafurugana huko na bibi yake. Wakati mwingine unaona tu huyo mzee pengine anakuja anaanza kunyemelea hii bi harusi, eh? Kumwambia kwa sababu ni sisi tulimwasimamia, mimi ni baba yako ya kiroho na ni vizuri unitii. Anaanza kumwambia mambo mengine mabaya, na tumeshasikia hiyo kwa familia nyingi. Unaona boma sasa inaanza kufanya kubomoka. So ukitafuta best mate, Mungu akusaidie, utamtafute ambao kwanza wanaomwogopa Mungu na wanajua Mungu, na mkiwatafuta hao watamuongoza kwenye njia za Bwana na mtaishi na furaha hata kwa boma yenu. Mungu ambariki na amtendee mema. Mungu tunakushukuru. Twasema ni asanti kwa vile umekuwa pamoja nasi jioni njema. Asanti kwa hayo umetusomesha, umetufundisha, Roho Mtakatifu wa Bwana. Twasema ni asanti. Endelea na kushikilia familia, Endelea na kushikilia hii jamii changa, Mungu wetu, ili waendelee, ni wachanga sana, wakiendelea na kukua na kukua na kukua na wakipata watoto, Mungu wetu uendelee na kuwashikilia. Endelea na kunibariki nikiendelea na kuwafundisha, ni wewe unafundisha kupitia kwangu, na ukifanya hivyo tutaendelea na kufurahia kuona jamii zimesimama na watoto wamelewa vizuri. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na hata mkombozi wetu. Amen, amen, amen. Mungu ambariki.